Katika taarifa nyingine ni kwamba Askofu John Kadinali Njue ametahadharisha waumini wa Kikatoliki dhidi ya kundi la kitamaduni linaloendelea kuwa maarufu miongoni mwa jamii ya GEMA.
Njue amedai kwamba kundi hilo linalojulikana kama Gwata Ndai ni potofu na kwamba litawatoa watu katika dini.
Inadaiwa kundi hilo linashinikiza watu kufuata utamaduni kama njia yao ya ibada. Kundi hilo hata hivyo limedai halina nia mbaya.
Umaarufu wa kundi la Gwata Ndai umekuwa ukiongezeka katika kipindi cha miaka 7 sasa. Viongozi wa kundi hilo wanadai lengo lao ni moja tu.
We are supporting development of a curriculum that will bring one ethos, one ethic in the entire GEMA block, so that we train our women, we train our men, we train our young people, we train our youth following one curriculum.
Inafika wakati tunataka kuwe na ile curriculum kutoka mtoto akizaliwa mambo yake huwa inaendeshwa namna gani, ili ile standards na uniformity katika jamii yetu ikuweko.
Wazee hao wanadai juhudi zao zimetokana na ongezeko la kuparaganyika kwa jamii kwa kile wanachokitaja kuwa kupuuza mila na tamaduni za jamii hiyo.
Mambo ya circumcision, tohara ile ya wanawake ama wasichana, sisi katika jamii ya Wakikuyu hayo mambo tuliyakataa na tukayakataa na tukayakataa zamani.
Kanisa Katoliki hata hivyo limedai kuwa kundi hilo halina mwelekeo wa kidini na kuwaonya washiriki dhidi ya kujihusisha. Askofu Mkuu John Kadinali Njue kupitia barua amesema uchunguzi wa shughuli za kundi hilo umeanzishwa hasa kwa kile kinachodaiwa kupigia debe sio utamaduni tu bali pia mambo mengine yanayokwenda kinyume na dini. Njue anadai kuwa kundi hilo limekuwa likitishia baadhi ya watu wafuate mafundisho yao. Pia madai ya kundi hilo kuendeleza ukeketaji yameibuka. Wanaofuata mafundisho ya kundi hilo hata hivyo wanadai Askofu Njue hajafahamu lengo na mtazamo wa kundi hilo.
Nimesikia na nimepitia na ni cultural group.
Serikali ichunguze hiyo kundi, tuone kaa watafuatiliwa, tuone ile maneno wanasema, tuone kaa inasaidia wananchi ama haisaidii.
Kundi hilo limeapa kuendeleza mafundisho yao kwa jamii huku kanisa likitaka watu wajiepushe nalo. Nani atafanikiwa? Brenda Wanga, NTV.